Si rahisi kuwa na badali iliyokuwa bora. Sisi tukiwa wabaya, elewa kwamba hatuwezi kuweka watu wazuri badala yetu, watakuwa ni wabaya kuliko sisi. Ndio haya tunayaona leo, watoto wetu wote shekhe wanaingia kwenye bongo flava, wanaingia kwenye mambo ya kisanii. Tunatengeneza haya na tunayafagilia wenyewe. Utakuta shekhe anasoma kwenye mimbari, anamfagilia msanii, anamfagilia mwimbaji wa bongo flava. Wewe unaona kabisa kwamba huyu mtu ni namna gani anavyobomoa na kuvunja maadili. Unapokuwa wewe shekhe una support, ina maana kwamba unatengeneza sura kwa wale waliokuwa chini yako kwamba ili jambo kumbe lafaa. Sijui nimeeleka ndugu zangu Waislamu, nazungumza kwa nia njema kabisa. Tusikubali wala tusapoti hawa watu, hata wakija huku shekhe simama sema kinaga ubaga kwamba haya katika dini hayatakiwi. Leo kama tumeambiwa na Mtume Muhammad, alfakhadhu aura, paja ni uchi, paja. Sasa leo anavaa mtoto wako wa kike paka katika ncha ncha za makalio, nguo ya kuvaa kitandani anaivaa hadharani, na sisi twafagilia haya. Naomba Mwenyezi Mungu atuongozee vizazi vyetu, vijana wetu wawe katika kheri, wasimame katika nyumba za Mwenyezi Mungu, waziimarishe kwa kufanya ibada na kusoma ilmu. Wa shukran shekhe, wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.